Na imefungwa timu ya Tanzania, na mama shatusia tuwe wamoja, upendo na mshikamano, lakini mshikamano kwa Watanzania siuoni.
Mzalendo.
Tumefungwa Tanzania, imefungwa Yanga, ni maumivu kote. Kwa hiyo nimeumia sana sana, kwa kweli nimeumia.
Umeumia? Leo Ibenge alikuwa bora wapi?
Ibenge ni bora siku zote. Ibenge ni aina ya kocha mwenye skills, ni kocha mkubwa, amekaa na timu yake muda mrefu. Huwezi kumlinganisha Sidi Ramovic na Ibenge kwa muda aliokaa na timu.
Kwa muda sio profile.
Kwa muda aliokaa na timu, so profile, hata profile pia. Sidi Ramovic hana profile ya Ibenge. Ibenge ni kocha mwenye profile kubwa na ameonyesha ubabe, kamshenyeta.
Eh?
Kamshenyeta mwananchi vibaya mno.
Wananchi kapokea.
Yaani unajua kupigwa bila kurudisha ina maana umeweka gani? Yaani mimi najiuliza Yanga hii inafeli wapi? Mbona wanashambulia vizuri? Lakini kuna moment naiona kama namba 10 ina shida, sometimes unaona kama namba 9 ina shida. Yaani pale mbele bado kuna vitu. Unajua wanatengeneza nafasi nyingi sana. Yaani zile nafasi za kuitazama lango unaona wachezaji wanajigonga gonga, mpira umepotea. Kwa hiyo mimi nadhani engineer na benchi la ufundi na uongozi wa Yanga umeliona hilo, na una kazi nyingi za kufanya kwa kweli. Kazi nyingi.
Sema namba 9 unazungumzia Prince Dube.
Prince Dube, yaani Prince Dube amekuwa ni kigugumizi ambacho anawapa sana mashabiki wa Yanga. Unajua watu wa Yanga sio watu wa kutukana na kuponda, eh? Lakini Prince Dube anashindwa kumvumilia. Ni forward mkubwa, timu inamtegemea. Naona timu imemuelemea kwa kweli.
Timu kubwa.
Imemuelemea. Yaani unajua ni timu kubwa kuliko kiwango chake. Kwa kweli Prince Dube ashapewa muda mwingi. Na leo siku yake pia. Yaani siku kwa mara ya kwanza Yanga kwanza day zimeanza. Hii ndio day ya kwanza anapoteza, eh. Kwa unaona kiasi gani Prince Dube day yake ilivyompalia. Inauma.
Michezo mitatu mfululizo, hii inatoa taswira gani kwa wananchi?
Timu imechoka.
Timu imesajili.
Imechoka. Imechoka ndio. Unajua wachezaji wa Yanga wale wachezaji muhimu ni aina ya wachezaji ambao wanatumika kwenye mashindano mengi. AFCON wapo, timu ya taifa unawakuta pale, na tena first 11. Kwa ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji mapumziko ya muda, lakini ndio hivyo, muda hautoshi. Kwa hiyo matokeo wananchi waendelee kuyavumilia tu. Muda hawana, na wachezaji ndio kama hivyo wanaonesha kabisa, yani kupigwa counter this time Yanga anafungwa.
Bwana, michezo mitatu wameokota kunyavu goli 6. Djigui Diarra, hali ni tete kwa upande wake. Safu ya ulinzi ya Yanga wapi inakosea?
Safu ya ulinzi ya Yanga ikosee, inabidi tuwape na heshima wanaocheza nao. Kwa sababu ukiangalia kama leo, nazungumza hapa mfano mechi ya leo, wafungaji ni watu wakubwa. Adama Coulibaly hata kwenye ligi yake ana goli zaidi ya, yani amehusika kwenye magoli kama 7 au 8. Adama Coulibaly alimpiga Tobo Diarra. Na ule ndio mfumo ambao Ibenge anavimbaga nao, unapigwa counter dakika za mwishoni, wewe umepanda kushambulia, watu wawili tu ndio wanakufunga. Na kaka mfumo kalitufunga hata sisi Simba friend match. Watu wawili ndio wanakufunga, inapigwa pasi moja, mtu anatembea anaenda kufunga. Na ni mzee wa super sub, ukiangalia kila sub anaofanya Ibenge kwa timu za Tanzania zinazaa matunda mazuri. Ukiangalia dogo alimfanyia sub yule, sio Samiri, sio ya Omari, sio nani yule. Yasiri yule kaingia kafunga.
Kama
Kwa hiyo Ibenge kocha mkubwa na kila klabu ya Tanzania ilitamani kuwa naye. I swear to God, nadhani Simba washapeleka proposal, Yanga.
Kuja mpaka kwenye mkutano mkuu, mgeni mwaliko.
Kwa hiyo ni aina ya kocha mkubwa, lakini nadhani walishinda dau. Dau kubwa. Kwa hiyo ana wachezaji wakubwa ndugu yangu na wazuri. Angalia Adama Coulibaly anampa paja Azizi. Wewe sio basi. Azizi.
Bwana, wanasema kukosekana kwa Aucho ni pengo kubwa sana.
Aucho mchezaji mkubwa. Kila timu ina wachezaji wake muhimu. Aucho mwanangu na huzuni, sio ninavyoongea.
Una huzuni, umeumia.
Aucho bana kosekana, lakini mbona hata Duke Abuya akacheza vizuri pia. Duke akacheza vizuri. Ukiangalia magoli yote yampiga kwa pembeni. Unajua mfumo wa Yanga anashambulia kwa kutumia wing backs. Yao apande, Kibabage apande, na wale wale magoli yote yametokea pembeni. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Baka atoke namba 4 aje kaba namba 2 au namba 3. Kwa hiyo inakuwa ni kazi. Mawinga wale wana kasi, wanatembea. Mwanangu Coulibaly. Hatari wewe.
Mbona kama umeenjoy?
Oya, we Coulibaly.
Umeumia, umeenjoy.
Magoli mazuri.
Magoli mazuri ila umeumia.
Hatari. Ila ameuma, si Mtanzania.
Mzalendo.
Mzalendo.
Sawa. Unaiona Young Africans ikifanikisha malengo yake ya kucheza angalau hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa msimu
Inawezekana si mechi ya kwanza. Hii ni mechi ya kwanza, bado ni mapema.
mapema.
Ndo kwanza anaongoza kundi, ana alama 3. Bado Yanga wanakutana naye. Sasa kule, sasa jamaa si ana kwake, wanaenda wapi?
Wengine wanasema Libya, wengine Mauritania.
Kwa kocha watakuwa wageni kama kienda Mauritania kule ni pamoto. Kwa sababu kule anaongoza ligi pia. Jamani, huyu Ibenge na Al Hilal yake ni timu kubwa. Tuacheni dharau, tusije tukahisi kwamba timu kubwa ziko Tanzania peke yao. Hata huko wana timu kubwa pia. Kwa hiyo Yanga amefungwa na timu bora, timu kubwa, kocha mwenye CV. Wakae chini wajiulize kosa wanakwama wapi.
Mara ya mwisho mmecheza na Al Hilal nyinyi sasa Simba mlitoa sare ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sare na walikuwa pungufu.
Walikuwa pungufu wale.
Na alifanya sabu moja tu.
Sababu moja wakasawazisha.
Kaingia Sejipo kuu ambao leo hajacheza kampumzisha, anadharau yule mbwa.
Hajacheza. Aisee.
Anadharau sana.
Hii inatoa taswira gani? Je, tuseme Young Africans na Simba quality wise, labda Simba ni bora sana ndio maana ilitoa sare ama ni
Hata aina ya uwekezaji wa Al Hilali na Simba ni ardhi na mbingu. Al Hilali na Yanga zinaweza zikakaribiana, lakini uwekezaji wao ni mkubwa wanaofanya.
Al Hilal?
Al Hilali ni wana wachezaji wa gharama, ni timu ya ukanda wa Sudani huko, wana hela wale Waarabu. Mimi sikufichi, Al Hilali ni aina ya timu ambao kama Yanga asipokuwa makini ataongoza kundi. Hii mimi sioni we kumfuku, sijamuona kumzuia Al Hilali hapo asiongoze kundi.
Wananchi si wamesema wanaongoza kundi lao hili.
Yaani hao Waarabu ndio walikuwa wanajipigia goli za kutosha. We Yanga ndo, yani kwenye hili kundi mbabe alikuwa ni Al Hilali na Yanga. SM Alger anapigika tu za kutosha na Young Africans. Yaani hapo Yanga anajua inabidi wafanyeje? Wachukue pointi 6 kwa USM Alger.
Yaani washinde hapa na Algeria.
Alafu wachukue pointi 6 kwa TP Mazembe hao.
Washinde hapa na Lubumbashi.
Mazembe atafanywa vibaya. Mazembe atafungwa nyingi.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema ilikuwa mapema sana kwa Gamondi. Wewe?
Yaani unaona matokeo unayopata Yanga ni effect ya Gamondi. Unajua Gamondi ni kocha ambaye alikuwa anakula bata sana. Ilifikia hadi moment kwenye benchi la ufundi, yani wakawa kama washikaji na wachezaji. Sasa nani anasimamia nidhamu?
Hawakuwa na nidhamu. Wakawa wanatoka
Kanatoka wanaenda zao out, unaona kabisa watu wako wanapiga, kina Azizi anapiga shisha.
kutana nao sana.
Kwa hiyo ni effect ya Master Gamondi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili swala linahitaji muda pia, huko kocha applies falsafa zake, maisha yataenda.
Wananchi wanasema Engineer Hersi amewakosea sana kwa
Wenyewe maoni yao, unajua katika nchi kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza anachojisikia ili mada asivunje sheria. Kwa hiyo ni anaongea feelings zake, anaongea na voice fresh, maoni yao yeah. Tanzania na imefungwa TV ya Tanzania, na mama ashatuhusia tuwe wamoja, upendo na mshikamano, lakini mshikamano kwa Watanzania siuoni. Tumefungwa Tanzania, imefungwa Yanga, ni maumivu kote. Kwa hiyo nimeumia sana sana kwa kweli, nimeumia.
Umeumia? Leo Ibenge alikuwa bora wapi?
Ibenge ni bora siku zote. Ibenge ni aina ya kocha mwenye skills,